Kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu ikiongozwa na Mwenyekiti Selemani Kakoso imemwagiza Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa kuhakikisha analeta fedha kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa vivuko vya maji ambavyo vinasimamiwa na mkandarasi mzawa Meja Songoro, ambapo mkandarasi huyo anadai fedha takriban bilioni 7 katika mradi huo. Kakoso ameongeza kuwa serikali inatakiwa kuwathamini na kuwalipa kwa wakati wakandarasi haki na stahiki zao wawapo kwenye miradi mbalimbali ili kuwafanya wawe na moyo wa uthubutu kama ilivyo kwa Meja Songoro.
Vivuko vingi bado vina hali ambayo haijafikia kile ambacho kilitarajiwa. Mradi huu ambao unasimamiwa na mkandarasi mzawa ni wakandarasi wachache sana ambao wameonyesha jitihada na ubunifu wa kufanya kazi ambayo inaitangaza nchi, lakini kile ambacho bunge kila siku kinasisitiza, tunahitaji wakandarasi kama hawa walelewe na serikali. Mheshimiwa Waziri, bado hamjaleta fedha. Pamoja na kwamba umeahidi bunge kwamba utaenda ukakae na Wizara ya Fedha, kamati inakutaka, hakikisha unaleta fedha kwa ajili ya huu mradi ili mradi huu uweze kukamilika. Tunawarudisha nyuma sana wakandarasi wazawa. Angekuwa ni mkandarasi katoka nje ya nchi, lazima mngemlipa riba. Lakini kwa kuwa mkandarasi mzawa bado yeye anahitaji kuendelea kukua, ataishi kwa maumivu makali. Anaogopa akiwadai kwa force mtamnyima tenda. Ndicho kinachowaua wakandarasi wazawa. Mheshimiwa Waziri, umeonyesha nia njema ya kuwasaidia wakandarasi wazawa, na mwito wa bunge umeshauona karibu kila sehemu kwenye mradi tumekuwa tukisisitiza kuwajali wakandarasi wazawa. Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi nasikitika kile kivuko cha MV Magogoni hakikuwa na sababu yoyote ya kupeleka Kenya. Hawa ndio walipaswa kupewa nafasi ya kujenga. Kwa hiyo naomba sana tuwajali wakandarasi wazawa. Huyu bwana akiwezeshwa ataenda kuwekeza Ziwa Nyasa, ataenda kuwekeza Ziwa Tanganyika. Lakini kama hamumpi kazi ataishia kuwepo Mwanza.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amemwahidi mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu Selemani Kakoso ya kuwa mara baada ya kukamilisha ziara yake atakwenda kukaa na waziri wa fedha na kamati yake ili kuhakikisha wanalipa fedha ya mkandarasi huyo kwa wakati. Hii ni taarifa zaidi kutokea huko Mwanza, hususan katika kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu ikiongozwa na mwenyekiti Selemani Kakoso.
Hapa hoja kubwa ni malipo. Nimesisitiza swala la malipo, na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, baada ya ziara hii nitaenda niiweke kambi kule Hazina, nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na wataalamu wake hitaji kubwa la mkandarasi huyu kulipwa ili vivuko vitano vipya na viwili ambavyo vinakarabatiwa kwa upande wa serikali kupitia Wizara ya Fedha tuweze kumlipa aweze kukamilisha vivuko hivi ili wananchi waweze kupata huduma hii ambayo naisubiri kwa muda mrefu. Hiyo ndiyo commitment Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa wabunge, ambao naweza nikaitoa kwenu. Niwahakikishie naenda kuhakikisha Hazina Ikiwezekana tunashinda pale mpaka kieleweke.
Tuchukue fursa hii kuishukuru serikali kwa ujumla na Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza kwa kutoa vipaumbele katika wakandarasi wa ndani kupewa dhamana ya kujenga vivuko na miradi mingine. Kiujumla ni kwamba kazi zinaenda vizuri kama tulivyowaonesha waheshimiwa wageni wetu wa Bunge na Mheshimiwa Waziri, na tunatarajia ndani ya mwaka huu hivi vivuko vianze kutoa huduma katika sehemu zilizopangwa mbalimbali. Hivi vivuko ni vivuko vitano, viko kwenye asilimia tofauti tofauti, lakini kwa ujumla wake tuna vivuko viko asilimia 85, vingine 86, 70, 50. Kwa hiyo kiujumla kazi tuko kwenye hatua za mwishoni kama mlivyoona. Tumepata changamoto chache ya kuhusu kucheleweshwa kidogo kwa certificate ambazo zingetusababisha sisi kuweza kumaliza haraka zaidi, lakini tunashukuru kamati ya kudumu ya Bunge na Mheshimiwa Waziri amelichukua hili jambo na ametuahidi kwamba ndani ya muda mfupi hili tatizo litakuwa limetatulika ili kazi iende kwa spidi ambayo ilikuwa imepangwa. Kwa kweli siwezi kuwa na kumbukumbu rasmi, lakini kwa figa ya haraka haraka gharama ya vivuko vyote hivi ni kama bilioni 24 25, na mpaka sasa hivi kwa certificate tunazodai ni kama bilioni 7.